Kwanza hongera sana na kwa ushindi. Unaweza kuzungumziaje ushindi mzima wa Simba kwa kuchukua kombe hili hapa la VPL kwa mwaka 2017 2018?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kushinda ubingwa huu. Kwetu ni heshima, lakini tunachoshukuru zaidi ni washabiki wetu na wachezaji wetu pamoja na viongozi wenzetu kupambana kudumisha umoja, kuhakikisha kwamba tunashinda. Imetupa faraja kubwa kama club na hatutaki kupoa, tunataka kuendelea na mwenendo huu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Jana rais alituagiza tuchukue ubingwa Afrika and that's our target.
Moja kati ya story ambazo zipo ni kwamba Manara alilelewa kwenye academy ya Yanga na baadaye akaja iko Simba na ni msemaji na vitu kama hivyo, na kuna upinzani huo. Hii imekaa vipi pia?
Porojo anaongopa, hawana evidence. Mtu akisema hivyo mwambieni bwana, tupe basi hata picha hata japo ya uongo na kweli iko kwenye academy ya Yanga, unajua? Kwa hiyo ni uongo tu, ni mambo ya kutunga tunga tu, unajua? Lakini hanisumbui mimi, mpango vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo ni story tu kwa hiyo.
Ni story tu, hamna uongo, uongo sio kweli, sio kweli hata kidogo.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kukuhusu kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya wewe kushika kama unaumwa fulani hivi baada ya kwenye ile mechi ya jana. Nini ambacho kilitokea kwa Manara na issue kama hizo? Mafans wanataka kufahamu na issue kama hizo.
Unajua mimi sio tu kiongozi wa Simba, lakini mimi ni mshabiki wa Simba. Sio kama nadhani niliridhika kufungwa, niliumia. Niliumia. Na mimi kila mtu akiumia na staili yake. Mwingine sina matatizo ya moyo, mwingine akiumia anashika kichwa, mwingine anashika mguu, mwingine anang'ata meno. Mimi ninakuwa, yani ni kuonyesha kwamba kitu kimetoka udogoni kwangu, kwa hiyo niko hivyo. Huwa naumia mara chache, kijana nimeumia tu kama kawaida, hamna jambo kubwa wala nini, siumwi, sifanyi jambo lolote, sina pressure, sina matatizo ya moyo. That's hivyo tu.
Okay, issue nyingine ambayo ilipokea comments negative kibao kwenye mitandao ya kijamii ni kauli ya rais kwamba Kagera wametoboa tundu. Nafikiri pia umekutana nayo issue hiyo. Wewe pia uliipokea vipi kwa sababu imeenda viral na iko sana kwenye nani kama hizo. Wewe ni msemaji wa club pia unaweza kaizungumzia issue hiyo.
Mimi nimeipokea sawa tu, rais akisema ni sahihi kabisa. Ni kweli umetoboa tundu, ni kama ambavyo wenzetu watani wetu ambao wameshatobolewa matundu mengi zaidi ya 20. Kwa hiyo ni kwangu it's normal. Sasa kama sisi tumetobolewa tundu moja, wenzetu watakuwa na maandaki, maana kila siku wanatobolewa. Kwa hiyo kwangu it's fine tu. Sisi tuna matundu, wenzetu wana maandaki yale yale tu. Dem dem dem.
Okay.
Yeah.
Cha kuambia mashabiki wa Simba wanaangalia Wasafi TV.
Endeleeni kuangalia Wasafi TV, tuwaunge mkono vijana wenzetu ambao wamepambana, wameanzisha hii kitu, tuipe promo ya nguvu, na ndio maana tuko hapa, lazima tuwasupport. Mtu anapopigana, anapojitafutia riziki yake kwa njia ya halali, anapoleta maendeleo na waajiri vijana kama nyinyi, kwa hiyo lazima tumsupport. Kwa hiyo naomba washabiki wetu wa Simba wa support Wasafi TV, ukizingatia moja ona ni Simba kama wanavyojiita Simba.
Okay.
Yes.